بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها العلماء، أيها المشايخ، أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kuwapeni mkono wa hongera na mkono wa baraka na taufiq kwa munasaba huu mkubwa wa kuzaliwa mwanadamu aliyekamilika, kwa munasaba huu mkubwa wa kuzaliwa kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, katika munasaba huu wa kuzaliwa mtu aliyekamilika Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa munasaba huu vile vile natoa mkono wa kheri na baraka na taufiq kwa marajii wetu wote wakubwa, hususan Ayatullah al-Udhma As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah, lakini pasi na kumsahau waliyu amri al-muslimin naibu imam al-hujja al-imam al-Khamenei al-Azim hafidhahu al-Maula wa ra'ahu wa saddada khutah. Taban, maneno mazuri na machache ya kuzungumzwa katika dakika hizi chache ni maneno ya Abi Abdillah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambayo aliyasema kuwaambia watu waliokusanyika kumuua baada ya kuwaeleza yeye ni nani, baada ya kuwatambulisha na kuwaambia kwamba je, wanashaka na yeye. Mwisho akatamka maneno haya mazuri, kunu ahraran fi duniyakum, kuweni huru katika dunia yenu. Kunu ahraran fi duniyakum. Maneno mazuri, maneno makubwa, maneno yanayohitajia sherehe ndefu na sherehe kubwa. Na yote hayo ni kwa sababu ya umuhimu wa uhuru. Na sina shaka na sina wasiwasi kwamba mkusanyiko wetu huu kama Wafuasi wa Ahlul Bait, mantiki na fikra ya uhuru inahitajika mno katika jamii yetu. Mantiki, mtazamo, fikra ya alhurriya kuganda kwenye vichwa vyetu na kufanya kazi kwenye vichwa vyetu ni kitu muhimu mno. Uhuru utatusaidia mno kama viongozi wa dini katika kufikisha madhhab ya Ahlul Bait na katika kuufikisha Uislamu. Na sisi kama wafikishaji tukitokuwa huru, tukiwa ni watu ambao si huru, tutambue ya kwamba hakuna mtu atakayefikisha fikra ya Ahlul Bait, hakuna mtu atakayefikisha Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakumbuka mashehe wetu humu Tanzania na Afrika Mashariki, moja ya mambo yaliyowawezesha kuufikisha Uislamu ni kwa sababu walikuwa huru, kanu ahraran. Angalia huu uhuru waliokuwa nao. Sheikh Muhammad Ramia Bagamoyo waliwahi kupelekewa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alipofika Bagamoyo akawa anawahimiza wazawa walime, yani walime mji, mji uwe unang'ara. Akina nani walime? Akina Sheikh Muhammad Ramia, wenye mji, shekhe. Kitendo hicho kikamkera Sheikh Muhammad Ramia, akanyanyua simu kumpigia aliyekuwa waziri mkuu wakati huo wa Mwalimu Nyerere, Bwana Kawawa. Akanyanyua simu akamwambia Kawawa, mbona umetuletea mtu ovyo ovyo huku anatusumbua, hatumtaki huyu mtu. Haijafika jioni, waziri mkuu alituma gari ya kubebwa mkuu wa wilaya anahamishwa kwa sababu ya neno moja la shekhe, neno moja la muballigh. Nguvu hizi amezipata wapi Shekhe Ramia? Liannahu kana hurran. Allahumma salli ala Muhammad, salli ala Muhammad. Nakumbuka nataja hivi visa na malengo yangu makubwa, sitaki nitaje Ayatullahi fil alamin Al-Khumaini al-Azim kwa sababu yuko mbali na sisi. Sitaki niwataje marajii wa Kishia ambao watu wanabeba swadakati zao kupiga magoti kuwapelekea. Watu wanasafiri nchi kutoka nchi kwenye briefcase zimejaa mabilioni ya dola wanapelekewa maulama. Masabab? Liannahum ahraran. Sitaki niwataje hao, nataka hawa hawa Wazaramu wenzangu, wanawachuoni, shekhe wetu na mwalimu wetu Shekhe Muhammad ibn Sheikh Ayub ibn Khamis Al-Kamadhi rahimahullah. Shekhe Muhammad alikuwa na rafiki yake mmoja Mdigo, maana huko kwetu pwani wale watu wa mwambao wale wanaozungumza Kiswahili wale sio Wadigo wale. Wadigo nao wale huko juu juu huko akina Mwakitogo huko. Sasa Sheikh Muhammad kuanzia asubuhi Mpaka jioni yuko pale Tamta anasomesha. Ikifika jioni ana kikao na wazee, anamuuliza huyu mzee wa Kidigo huyu, anamwambia he bwana, hebu nieleze habari za Tanga huko vipi? Sikumbuki, na Sheikh Mfaume Adnani atanirekebisha kama Sheikh Muhammad Ayub ru'iya tata'u rijluhu fi dukani lhindiyi au ifriqiyi au ayi qabilatin kanat. Mguu wa Sheikh Muhammad Ayub ulikuwa hauendi kwenye duka la mtu yoyote. Wahindi mashia, Wahindi mabohora walikuwa wakibeba sadaka zao wanazipeleka kwake. Limadha? Liannahu kana hurran.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hapa Dar es Salaam hupiti misikiti mitano, bali mitano nakosea, au taasisi za kisuni tano, iwe taasisi moja, hakuna masuli aliyepitia kwa Sheikh Muhammad Ayub. Ndugu zangu muballighun, ndugu zangu mashekhe, ndugu zangu wanadaura, ndugu zangu watumishi wa Al-Imamu Sadiq, sisi wa africa ni mayatima. Sisi wa africa hatuna baba. Sisi wa africa hatuna mama. Na ukitaka ujue kwamba sisi hatuna baba wala hatuna mama, angalia tunapokosea mahala kwenye jambo la pesa. Shekhe wa Kizaramu mmoja akipewa pesa kutoka Irani, nataja Irani kwa sababu inanihusu sana. Shekhe wa Kizaramu akipewa pesa kutoka Irani akiitumia vibaya, kosa hilo ni kwa Wazaramu wote. Kwa nini? Kwa sababu hatuna baba. Wasiokuwa sisi Wazaramu, akipewa pesa akiharibu, anapewa tena mara ya pili, anapewa tena mara ya tatu, anapewa tena mara ya nne, bali zinatafutwa mbinu za kumtetea kwamba haiwezekani yule afanye hivyo, lakini ole wako ufanye wewe. Kwa nini? Kwa sababu hamna baba, kwa sababu hamna mama. Kwa hiyo msije mkakaa mkafikiria kwamba Wairani, Walebanuni, Wasiria, Wairaki, Wasaudia, Wakuweti, mashehe wenzenu wanaweza kutatua changamoto zenu na ushia ukasimama Tanzania kwa mikono yao au kwa misaada yao. Kala, hilo halitokuwepo. Ni nyinyi wenyewe mpambane. Kunu ahraran, uhuru mtakaokuwa nao, mtabuni njia za tablighi ambazo zinakwenda sambamba na sehemu zenu. Uhuru mtakaokuwa nao utawasababishia mbuni mbinu za uchumi, namna gani tunaweza kwenda mbele kama mashia Kama muballighin, fikra ya uhuru kwenye vichwa vyetu na uhuru wetu binafsi ndiyo njia pekee itakayotufanya mashia wote kuwa kitu kimoja, kama nyumba moja. Lakini uhuru wa vichwa vyetu na fikra zetu na mantiki zetu. Uhuru ukikosekana, tutambue ya kwamba hakuna mtu atakuja kuwafanya mashia ni kitu kimoja, wana mwamvuli mmoja, wana jambo lao. Nilikuwa ninajiuliza mara kwa mara hali ngumu ya maisha tuliyokuwa nayo kama muballighin, hali nzito ambayo hata kusomesha watoto wetu mashuleni hatuwezi. Sikuambii kusomesha watoto wetu wakishia nje ya nchi hatuwezi, lakini hata vitu vidogo vidogo vya maisha kama mashia, kama muballighin, kama masulin hatuwezi. Mwanzo nilikuwa napata tabu, nilikuwa kama vile ninadhania huenda kama kuna haki fulani sisi hatuzipati, lakini nikawa najiuliza haki hizo zinatoka wapi na nani ana wajibu wa kutupa sisi? Nikafikia natija kwamba kumbe sisi wenyewe kuna kitu kimoja tu basi, ni kitu fikra za uhuru. Fikra hizi tukiwa nazo hatutoshindwa ni ada ya shule, tutawasomesha watoto wetu, na wala hatutokuwa na fikra kwamba sisi anayetudhulumu ni Wairani, hawatupi pesa zao. Uhuru wetu mashehe ndio utakaotufanya tuikumbatie jumuiya yetu ya TIC kama muokozi wa Watanzania mashia. Hapa naomba nirudie tena, mtazamo wetu ambao ni hurran twaliqan, mtazamo wetu wa uhuru wa moja kwa moja ndio utakaotupelekea kuona kwamba TIC, Tanzania Ithna Asharia Community, ni jumuiya yetu na ndiyo maslahi ya washia Tanzania.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku moja bwana mmoja, sio bwana mmoja, bwana mmoja analalamika, anasema BAKWATA ina matatizo, BAKWATA haisaidii Waislamu, BAKWATA haina mpango na dini, imetawaliwa, ni chombo cha serikali. Huyu bwana akasema maneno mazuri sana, akasema lakini kwani kuna chombo chingine ambacho serikali inakitambua? Hakuna, ni BAKWATA. Sasa je, kwa nini hiki chombo ambacho ni kikubwa serikali inakitambua, kwa nini hatuingii sisi tukakibadilisha kikawa kizuri, kikawa ni kwa maslahi ya kuutetea umma na kuwatetea Waislamu, kuliko tubaki nje? Serikali haitokubali chama chingine wala jumuiya nyingine. Mswaleni Mtume Muhammad. Nataka niseme TIC kweli ina changamoto, lakini ndiyo jumuiya ya Maithna Asharia iliyosajiliwa Tanzania na ambayo kwa muda mchache Faida zake zimeonekana kwa mashia. Ni mwaka jana au mwaka juzi hapa wamezuiliwa vijana wa kishia wa Afrika kwenda ziara, kwenda kwenye 40. Vijana 6 au 5 kutoka Arusha kama nitakuwa sikosei. Pasipoti zao zikazuiwa, hawakuruhusiwa kwenda ziara. Lakini barua moja tu iliyotoka makao makuu ya TIC, barua moja ilisababisha pasipoti zitolewe na zirudi kwa wenyewe salama salmini.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. Na wenye pasipoti zile, nitasema neno haya lakini nitazunguka kidogo, nitayakwepa kwepa kidogo, nisiseme waziwazi mno, nitakimbia kimbia kidogo. Wenye pasipoti hizi walipokwenda kuzidai walitumia taasisi ya matajiri, watu wenye nguvu, watu wenye uwezo. Walipokwenda viongozi wao wakaambiwa, sisi hatuwajueni nyinyi, tunajua mashia wa Afrika wana mwakilishi wao na msemaji wao ambaye ni TIC. Hapo naomba swala watu sasa. Sasa niseme ndugu zangu, haya yote yataletwa ni sisi tutakapokubali kuwa huru. Tutakapokataa kuwa huru, haya yote hayatowezekana. Mwisho, napenda niseme maneno mazuri haya kufurahisha. Watu wengi mara nyingi wamekuwa wakidhania, na hii ni pointi muhimu sana, naomba niiseme waziwazi. Mara nyingi watu wengi huenda wanadhania kwamba tunapozungumzia neno sisi wa Afrika, neno sisi wazawa, neno sisi wa Tanzania, kwamba tunaleta ubaguzi kwenye ushia. Hii ni dhana mbaya, si dhana sahihi. Sisi tutaendelea kubakia mashia wa Afrika, tutaendelea kubakia mashia weusi, na wala asidhania Abdul Latif kwamba itakuja siku atakuwa koja au ikoja. Makoja watabakia kuwa makoja, mashia wenzetu wenzetu tena. Lau si wao tusingeujua ushia, lau si makoja, lau si Saida Akhtar Ridawi rahmatullahi ta'ala alayhi, tusingetambua madhhab ya Ahlul Bait. Bali nawaambia hii maulidi kubwa inayofanywa hapa Kigogo, maulidi kubwa, wadau wakubwa wanaoiunga mkono ni ndugu zetu makoja. Fadhila za makoja huwezi ukaziondoa hata siku moja. Allahumma salli ala Muhammad. Nakumbuka siku moja Sheikh Ammar, tulikuwa mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Abdul Wahid ambaye ni mwenyekiti kama wa Bilali, kitu kama hiyo msaidi au naibu mwenyekiti. Nikamwambia, unajua mimi familia yangu kwenye ukoja? Akaniambia sijui. Nikamwambia mimi familia yangu mimi ni Kemji na wewe ni Kermali. Kwa tulikuwa tukionana ananiita Kemji, mimi namuita Kermali. Yaani huu ndio ukoja, yani mimi niko ndani ya makoja, ndio wenzangu.
Na haya mnayoyaona, billahi alaikum, yote ni baraka ya makoja. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Na nawaambieni wenye TIC kwamba hivi tukizungumza tunamalizia gorofa ya pili juu, inaendelea. Mkipata fursa mkaiangalie jengo lenu la TIC linajengwa, wanaolijenga ni makoja.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Kwa hiyo ndio wenzetu huku TIC, ndio wenzangu, naomba nitumie lugha wenzangu, ndio wenzangu. Huwezi ukanitenganisha na makoja. Lakini nawaambieni mimi ni Muafrika na wale ni ndugu zangu makoja. Imam Sadiq ina ya kwake na makoja wana ya kwao, na hakuna siku moja makoja watakuwa Waswahili na Waswahili watakuwa makoja. Hiyo haiwezi kuwa. Kwa hiyo tusiogope tukikaa tukazungumza mambo yetu kama mashia Waswahili, tusiogope, kwa sababu nia ni nzuri na uhuru huu ukiwepo, basi angalia ihtiramu almutabadal itakayokuwepo. Ihtiramu almutabadal, kuonyesha uhuru unaleta ihtiramu almutabadal, ni haya yanayoendelea hapa. Sheikh Ammar, maulidi hii ina mamilioni ya pesa, na nimeletewa lawama, makoja wanalalamika, baadhi ya makoja, si wote, kwamba kwa nini mnafanya maulidi ya mamilioni ya fedha. Nikajitetea. Baada ya kujitetea nikampigia simu koja mmoja, sio koja, akawa ananitafuta, mwambie Sheikh Jalal nipigie simu. Nikampigia simu akanitumia milioni 4. Jamani, milioni 4 sio, na niko hapo ndani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka ya siku hii nzito, siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na siku ya kuzaliwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufik, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atupe ujasiri wa kumtegemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu vile vile atuondolee aina zote za matatizo na mabalaa na mitihani. Lakini vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad na kwa baraka za Al-Imamu Sadiq, jambo letu hili la TIC, jambo letu hili la tablighi, jambo letu la Hauzatul Imami Sadiq, Mwenyezi Mungu aliangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Lakini sote tuliohudhuria kwa baraka ya Bwana Mtume, kila aliyekuwa na matatizo na changamoto ya maisha, Mwenyezi Mungu amuondolee changamoto aliyokuwa nayo. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za masharifu, kwa baraka za maulama wakubwa, kila aliyekuwa na ugonjwa, aliyekuwa na presha, aliyekuwa na sukari, ya Rabbi, kwa baraka za watu wakubwa na mbwana wakubwa, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Lakini ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa ni mbaya, vyuma vimeendelea kubana, hali za maisha zimekuwa ni ngumu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Na tunakuomba ya Rabbi vile vile jambo letu hili la maulid, Ambalo tunaamini ni jambo linaloweza kutuleta pamoja na kutengeneza umoja kati ya Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba lipite kwa kheri na taufiki ya Rabbal Alamin. Uliondolea aina zote za shari na mabalaa na matatizo ya Rabbi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat. Kabla sijakaa nilikuwa nataka nitoe